Mika Mwamba, mzungu aliyeibeba Bongo Flava. Achana P-Funk Majani, weka kando Master J, tunafahamu mchango wao kwenye game la mziki wetu. Kuna huyu mzee baba wa kuitwa Mika Mwamba, mzungu aliyebeba Bongo Flava kwenye mabega yake. Alikuwa ni full package kwa vitu vingi, kuanzia kwenye midundo alitisha sana. Alikuwa mwenye upekee wa kipekee na uwezo wa juu wa kubuni biti na mtundu kwenye kuchezea vyombo. Kila jambo alifanya lilishangaza wengi. Hakupenda ustaa, ndo maana kazi zake zilikuwa maarufu kuliko yeye. Wengi wao hawajui hata leo kama Msela ni mzungu kutoka Finland, na hii ni kwa sababu Mika Mwamba hakuwa mtu wa kamera, hakutaka mambo ya mobu mzee. Kazi iliongea kuliko kinywa chake. Aliishi Ulaya na Bongo. Angekaa Bongo miezi 6 akipiga kazi FM studio, kisha kimya kimya angerudi kwao ili afanye naye kazi. Ilibidi umvizie kama kuchinja kobe. Waliopata chansi kurekodi kwake bila shaka walipiga mshindo. Wakati P-Funk alikuwa mgumu kufanya kazi na wasanii yoyote, Mika Mwamba alikuwa rahisi kufanya kazi na yeyote. Rapa sawa, bendi okay, mbanapua sawa. Pini zilitamba sana za mkono wake ni pamoja ni Eno Mike, Eno Mike ya Ziggy D na kupenda mpenzi Dudubaya, Twenzetu Chege, Kamanda na Barua ya Daz Nundaz, Mtoto wa Geto Kali, Inspector Haruna, Elimu Mtaa, Sauti ya Gharama, Dino Mkiwa, Kaisari Feruzi na Juliet ya Dully Sykes. Baada ya ukimya muda mrefu, alitesti mitambo na kuthibitisha kwamba yeye ni dunia nyingine, mwamba mwenye Mika akatublesi na kwamba yeye ni dunia nyingine, akatublesi kwa dudu kali la moko tamu la mashala ni Chidi Benz aliyempa shavu mzee Yusufu. Huyo ndio Mika Mwamba, mzungu kutokea Finland ambaye alibeba Bongo Flava mikononi, na hizo ndo ngoma ambazo aliweza kuzitengeneza hapa Bongo, ikiwepo hiyo Eno Mike ya Ziggy D ambayo ni pendwa sana, lakini nakupenda ya Dudubaya, Twenzetu ya Chege, Kamanda, Barua ya Daz Nundaz, Mtoto wa Geti Kali, lakini Kaisari na Feruzi, lakini pia ngoma kali kabisa ni Juliet ambayo ilikuwa ya Dully Sykes. Lakini ngoma ambayo ilimfahamisha na wengi wakamfahamu zaidi ni ile ngoma ambayo ilifanyika kati ya Chidi Benz lakini na mzee Yusuf ambaye inajulikana kama Raha za Dunia au Masharam, ambayo ngoma hiyo ni rap ya mapenzi pekee kwa hapa Bongo.